Hivi Young Lunya unatoka na nani?
Umeona, hilo ni swali ambalo okay, actually hiyo ni story ya kweli kabisa kwenye huo mziki. Kwenye huo mziki wangu wa namba 4 ambao unaitwa Natoka na Nani. Ni track ambayo ni maswali ambayo watu wengi wanajiulizaga kwa sababu mimi siweki mahusiano yangu mara nyingi kwenye public, umeona eh? Lakini hilo ni swali ambalo kama maswali mengine, lakini jibu lake mimi waga sinaga, siwezi kulitoaga kwa sababu sio kama sina mtu ambaye, sio kama si date, sijaona wa kumexpose.
Kwa nini? Yeah.
Oh yeah.
Umeona kwamba yes na mahusiano lakini sijaamua bado kuyaweka wazi kama watu wengine.
Unaogopa kuwagonganisha?
Why?
Hapana, no, sina, kwani nina wengi? Nina mmoja tu.
Hasa kama yuko mmoja, kwa nini unaogopa kumexpose?
Kwa sababu tu yani sijaamua
Hajampa bado reason
Na ndo, kwa
bado.
enough, but just
sababu hata huyo mmoja pia mwenyewe anauliza kwani wewe unatoka na nani? Yes.
Yes, umeona sasa shida inapokuja.
Yeah.
Kwa hiyo hata hiyo story ilikuwa ni msichana ambaye alikuwa ananiuliza. Kipindi huu wimbo nimerekodi nilikuwa niko zangu Morogoro kwenye tour ya show.
Okay. Yeah.
And then the studio hiyo beat ametengeneza, by the way, shout out to Baddest 47, hiyo beat ametengeneza yeye.
Okay.
Alivyo play hiyo beat nikawa natafuta idea. Nikasema kwamba yo natafuta idea hapa napata wapi? And then kuna msichana alikuwa na chat naye kwenye DM akaniuliza, who are you grooming with? Umeona? And then I was like, what? Nikawa sijaelewa hicho kitu. Nikasema, hii maana yake nini? Kwa hiyo yes, umeona?
Kiingereza cha ndani.
And ilikuwa ni Kiingereza deep sana, umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo nikamuuliza rafiki zangu pale kwamba kuna mtu ameniuliza who are you grooming with? Akaniambia Google hapo faster tu kwa sababu unaweza kaangalia. Kwa nini nilivyoandika jibu lilokuja unatoka na nani? Umeona? Kwa yes, kwa hapo hapo ndo nikaanza kwamba okay, nikapata idea ya wimbo.
Ukapata na idea ya Nataka tuanzie hapo.
Ni swali ambalo linakukata mara nyingi sana sasa hivi ukiulizwa, maana asilimia kubwa sana watu wanauliza.
Hapana, alinikati.
Yaani hata sasa hivi tuko kwenye interview, kuna mtu YouTube katuambia Lunya, inabidi utuambie ni nani unatoka naye.
Yeah. Sasa yeah.
Mashabiki tuondoe taswira tofauti.
Na unajua kwa nini? Unajua mara nyingi huwa unasema case closed. Kwa hiyo na sisi leo inabidi hiyo case tuifunge hapa hapa
Yeah.
Tuifunge.
before you go.
Sasa siwezi unajua mahusiano, no.
Anaogopa kufunga hiyo case.
Mahusiano ni makubaliano ya watu wawili. Mimi na mtu wangu ambaye nahusiana naye hataki mambo ya
Lakini kwenye
No, Lunya,
Sawa,
public.
nimekusikia.
kwenye huu wimbo umemtaja, though hapo unakataa kumtaja, unasema zimepita kaa wiki, huyu mtoto hashikiki. Ina uhusiano gani na mrembo socialite Sishkiki?
Sishikiki sasa.
Sasa umeona hashikiki mtu, si nyimbo tu inasema hashikiki.
Si ndio mtu anaitwa Sishkiki?
Nyinyi mmesema kwa sababu mnajua kuna mtu anaitwa Sishkiki.
Hashikiki.
Watu wanajua na mtu anaitwa Sishkiki.
Yes, lakini namjua.
Kwani yeye hamjui?
By the way, kuna issue gani ambayo inaendelea kati yako wewe na Sishkiki?
Actually hata hilo swali la kwenye hiyo DM ambaye alikuwa ananiuliza, alikuwa ni yeye.
Ambao ndo yeye.
Sishkiki.
Yes, alikuwa ni yeye, nilikuwa chat naye tu kawaida kama rafiki, and then akaniuliza.
Kweli?
Kwa hiyo mtu ambaye anauliza hivyo unaweza kusema unatoka naye kweli? Ina maana mpaka ameuliza.
Mpaka amekuuliza hivyo, mpaka
Si anataka kujua, maanake anataka kujua.
Ameuliza tu kama rafiki kwa sababu she's my good friend by the way, yeah.
Wow.
Okay.
Oh really? Rafiki hivi unaweza akakuuliza tu swali
A good friend atakuuliza who are you?
Yeah, kwa sababu si anataka kujua rafiki yake anatoka na nani. Hivi unatoka na nani sasa hivi?
kwenye DMs.
Ili ajue kama jimbo liko wazi au aliko wazi.
Kwenye DM.
Yeah, nilikuwa na chat naye kwenye DM mara nyingi.
Kwa nini asikuulize like kama mkiwa mnapiga story hivi kawaida na nini?
Utaratibu wetu ulikuwa kuchat DM.
Ala.
Sasa hivi utaratibu wenu ni upi? Utaratibu wenu sasa hivi umebadilika mpaka.
Hem to play ngoma namba 4 hapo natoka na nani?